Amina, karibu sana. Leo tunaendelea na somo linalosema mambo ya kuzingatia katika maombi. Kuna mambo natakiwa kuyazingatia unapokuwa katika kumuomba Mungu. Uzingatie mambo kadhaa ambayo nilikwisha kuanza nayo, na hapa ni mwendelezo. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: na hao watu wa Kiriathi Yearimu wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20. Na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo Maashtoreti yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreti, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile. Wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo mbele ya Israeli, na watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. 12 Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeni Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Sikia, hizi ni habari njema, ni habari za uzima katika neno. Kipindi hiki tumeendelea kumwona Mungu kwa namna ya ajabu, na tunamshukuru Mungu kwa kuwa anaonekana, anasikia maombi. Tunapoomba na watu, Bwana anawatendea. Hapa ninapoongea na wewe, nimetoka kupokea message ya mtu ambaye yeye alihitaji maombi tu kwa ajili ya kazi, apate kazi, na hiyo fani yake ina watu wengi sana. Lakini namshangaa Mungu, mtu huyu alikuwa na imani. Tumefanya maombi na kazi amepata. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, tayari mtu huyu anakwenda kusaini mkataba, ngie kwenye mkataba wa kudumu kwa ajili ya kufanya kazi. Mungu amefungua milango. Hawa ni watu ambao tunawaombea kwa njia ya simu. Hawatuoni na sisi hatuwaoni, lakini wanaamini katika maneno ya Mungu. Wanaweka imani kwa Yesu Kristo, na Yesu anawahudumia kule waliko. Mungu anachunguza moyo, anajua nia ya mtu, anajua hitaji la mtu hata kabla mtu hajaomba. Mungu anaijua imani yako, na pale ambapo unamhitaji akiitazama imani yako, jambo linatokea. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tunamshukuru kwa kuwa anaonekana na watendea watu. Inawezekana na wewe leo unalohitaji, unatamani Mungu afanye jambo. Sikia, hizi ni habari za uzima katika neno. Kuna mambo unatakiwa kuyazingatia unapokuwa katika maombi. Usipoyazingatia hayo, maombi yako hayatakuwa na majibu. Maombi yako hayatakuwa na matokeo.
Natamani sana unielewe ili uwe unafanya maombi yenye matokeo. Ukinielewa hautakuwa na hofu. Hata siku unafanya huduma mahali wakakuletea vilema, wakakuletea viwete, hautakuwa na mashaka. Utalitia jina la Yesu ukiwa na ujasiri wote katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa waone viwete wameshainuka kabla hawajainuka. Wakati unalitamka jina la Yesu, muone yule kiwete anatembea kabla hajaanza kutembea. Unapotamka ile kitu inatokea katika ulimwengu wa roho, unakuwa umeshateka. Maana mambo yote tunayandaa katika ulimwengu wa roho. Sikia nikwambie, hizi ni habari njema. Siku moja kukawa na vita kati ya Israeli na Wafilisti. Wakati huo kulikuwa na watu 70 wamechungulia kwenye sanduku la agano. Lile sanduku la agano lilikuwa na vitu ambavyo Mungu aliviweka mle. Unapokuwa katika shida, unatakiwa ukutane na madhabahu sahihi ambayo ipo na mtu sahihi, ili uweze kupata majibu sahihi kutoka kwa Mungu aliye hai. Sasa wale walipoangalia wakaona kwamba mtu sahihi ambaye atatuletea madhabahu sahihi ni mzee Samueli. Wakamtafuta Samueli. Walipomfuata Samueli wakamweleza habari ya kile kimetokea. Basi Samueli akawaeleza mambo yafuatayo ambayo wanatakiwa kuyazingatia kabla hajawaombea. Akawaeleza mambo yafuatayo ili kwamba waweze kuona muujiza wa Mungu unatokea kwao. Akawaambia, mrudieni Bwana kwa mioyo yenu yote. Hapa ninapoongea na wewe unaujua moyo wako, namna ambavyo uko mbali na Mungu. Ndio maana uliona ile shida iliyokupata, ulikimbilia kwenda kwa mganga wa kienyeji, ulikimbilia kwenda kwa waaguzi. Wewe hata kama ni mtu wa dini unasali, na inawezekana na kanisani kwako kuna cheo wamekupa, hata kama ni mtumishi unaonekana unahubiri kama hivi ninavyohubiri, lakini ile shida ilipokupata moyo wako ulikulazimisha ukaenda kuaguliwa, kwa sababu huliamini vizuri jina la mwana pekee wa Mungu. Sikia nikwambie, kama unamrudia Mungu, mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Moyo wako wote ukabidhi kwa Mungu aliye hai. Moyo wako wote umkabidhi Bwana wa majeshi, ili yeye aweke makao ndani mwako. Yesu akiweka makao ndani ya moyo wako, kampa nafasi kwa 100% akatawala yeye, utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Wote sisi tumetolewa katika maisha ya dhambi. Mimi nilikuwa kwenye nyumba ya starehe, baba yangu alikuwa na fedha. Sikia nikwambie, nimetoka mahali ambapo nikitoka tu sebuleni nakutana na makreti ya bia yamewekwa mpaka juu ya meza. Yaani kule yanakotunzwa hayatoshi, yameletwa sebuleni. Sikia nikwambie, Mungu ametutoa mbali. Mungu ametutoa mbali. Habari za kunywa pombe mimi sio mgeni nazo, ninazifahamu. Habari za wanawake mimi sio mgeni, nazifahamu. Lakini Yesu alinitoa huko, akaniita, nikaisikia sauti inaongea ndani ya moyo wangu. Sikuisikia sauti inatoka nje, nilisikia mtu anaongea ndani ya moyo wangu, ananiambia niachane na kuabudu sanamu, ananiambia niachane na kufanya ulevi, ananieleza habari ya dhambi nilizokuwa nazifanya. Ile sauti ilikuwa inaongea kwa nguvu mpaka nilipoongozwa sala ya toba, nilipomwamini Yesu. Ile siku ninaikumbuka, nilipomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ile sauti ikakata ndani mwangu, nikamsikia Mungu anaongea kwa namna nyingine. Nasikia ananipa neno linapiga kelele ndani mwangu. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya kuhubiri habari njema za Yesu. Nasikia Mungu ananipa ujumbe ndani mwangu. Na kwenda kanisani kuna ujumbe unaongea ndani mwangu. Nikifika kanisani unakuta yule mtumishi anasimama kuhubiri, anahubiri yale maneno nilikuwa nayasikia yanaongea ndani mwangu. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa, alikuwa ananipa taarifa kwamba wewe ni mhubiri wa Injili, nataka uhubiri habari njema kwa watu. Nimekuletea habari za kumrudia Bwana. Umrudie Bwana kwa moyo wako wote, umwamini Yesu pekee, usiamini miungu mingine. Umwamini Yesu aweke makao ndani mwako. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Dunia hii imekwisha na mambo yake. Dunia hii imeharibika sasa, haifai tena, ina waya waya. Dunia hii imeyumba yumba sana. Sikia nikwambia, yanayoendelea duniani wewe unayajua. Na kushauri umwamini Yesu, na kushauri umwamini Yesu awe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umwamini Yesu awe mtawala.
Umwamini Yesu akuongoze katika maisha yako. Uachane na dhambi wewe mwanaume, uachane na dhambi wewe mwanamke. Sikia, huu ni wakati uliamini jina la Yesu. Hakuna jina jingine unaweza kuliamini chini ya jua. Achana na kuamini manabii, achana na kuamini mitume. Unakuwa na ujasiri wa kumhubiri mtume, unamwelezea mtume wako kuliko kumwelezea Yesu. Hiyo ni tabia chafu na ya hovyo. Wewe unatakiwa kumwamini Yesu, unatakiwa kumwelezea Yesu, unatakiwa kuhubiri habari za Yesu, unatakiwa kumtangaza Yesu. Mrudie Yesu kwa moyo wako wote, mrudie Yesu kwa moyo wako wote. Yawezekana ulianguka na ukatengwa kanisani na umerudi madhabahuni, lakini kumbe hujarudi vilivyo. Hizi ni habari za wewe kumrudia Yesu. Umrudie Yesu kwa moyo wako wote. Fanya maamuzi jioni ya leo, fanya maamuzi siku ya leo, umrudie Yesu kwa moyo wako wote ili uone badiliko katika maisha yako. Nina uhakika na jina la Yesu nitakapolitia jioni ya leo, yeye atafanya makao ndani mwako, yeye ataleta badiliko katika maisha yako. Oh, utaona lile wingu lililopotea litarudi tena ndani mwako. Utaona ile nguvu ya Roho Mtakatifu itarudi tena ndani mwako. Utaona ile sauti ya Mungu iliyopotea itarudi tena ndani mwako. Mrudie Yesu kwa moyo wako wote. Ukifanya hivyo, maombi yako yatakuwa na majibu sahihi kutoka kwa Mungu aliye sahihi. Maana inawezekana unahisi kama kuna majibu unayapata, lakini kumbe unayapata kwa mapepo. Maana usipomrudia Yesu kwa moyo wote, mapepo lazima yataweka makao ndani mwako. Haijalishi una cheo gani kanisani. Ninazo habari njema kwako. Mrudie Yesu kwa moyo wako wote, aweke makao ndani mwako. Akiweka makao ndani mwako, utaliona badiliko.